Profesa wa uchumi mstaafu, lakini kwa sasa hivi ni mkurugenzi wa kituo kinachoshughulikia mahusiano ya kiuchumi na kijamii kati ya Afrika na China. Mimi ndio mkurugenzi wake, na wakati huo vile mimi ni mwenyekiti wa Tume ya Ushindani Tanzania.
Asante.
Ukiangalia ugonjwa ambao umekuwa ni janga la dunia sasa hivi, umeonyesha wazi kwamba uchumi wa dunia unategemeana. Sio kusema kwamba uchumi wangu uko sawa, niko peke yangu. Inaonyesha waziwazi kwamba dunia nzima sasa imekuwa kijiji. Kwa mantiki hiyo, tunapozungumza juu ya utandawazi, tunaona wazi kabisa utandawazi. Lakini hili janga linaonyesha kwamba hiyo ni utandawazi huu unaonyesha vile vile una majanga yake. Moja ya janga ni wakati unapotokeza ugonjwa unaosambaa kwa haraka kama huu, ambao umeharibu au umeathiri sio tu uchumi wa nchi moja moja, umeathiri vile vile uchumi wa kikanda kwa maana ya East African Community, SADC au European Union, na vile vile uchumi wa dunia kwa ujumla. Ukiangalia Tanzania, athari zake za uchumi zinaonekana katika kila sekta. Kwa mfano, tuanze sekta ya biashara, biashara ya nje hasa. Utaona waziwazi kwamba sasa hivi hata ukienda ukiangalia wale watu walikuwa wanakwenda kwa mfano China kwenda kununua vitu, sasa hivi hawaendi. Na hata sasa hivi China itoe visa. Kwa maana hiyo inaonyesha waziwazi sasa vile vitu ambavyo tulikuwa tunaagiza kutoka nje, ile idadi yake itazidi kupungua, na ikizidi kupungua mfumuko wa bei utaongezeka. Na tumeshaona tayari wafanyabiashara wanaojiita wajanja, siwaiti wajanja kwa mantikio, kwa sababu wakati wa janga kama hili haya mambo wanafanya sio mazuri, unakuta kwamba sasa bei zimepanda, na hata meli zinazokuja sasa ni chache, na hata zikija zinachukua muda mrefu sana bandarini kwa kukaguliwa kwamba kuna ugonjwa na kadhalika. Kwa hiyo vyote hivi vimeathiri sana biashara ya uagizaji, lakini vile vile hata mauzo ya nje. Kama kwa mfano ulikuwa unauza nje bidhaa za viwandani au bidhaa za kilimo, tuseme kahawa, chai na kadhalika, utaona waziwazi kwamba hutaweza tena kuuza kile kiasi ambacho ulikuwa unauza mwaka jana au mwaka juzi kabla ya ugonjwa. Na hii itapelekea sasa hela zako za kigeni zikawa chache, zile reserves za benki ulizokuwa nazo zitakuwa chache. Kwa nini? Kwa sababu unauza kidogo nje, na wakati huo huo vile vinatoka nje sasa na vitakuwa vya ghali, kitu ambacho inapelekea baadaye sasa itabidi upunguze thamani ya sarafu yako, na ukipunguza thamani ya sarafu yako, kwa maana kwamba dola itakuwa ghali zaidi, itamaanisha kwamba hapo unajiongezea hata mzigo wa madeni yako ya kutoka nje. Ukiangalia sekta nyingine, sekta ya utalii. Ukiangalia mnyororo wa sekta ya utalii, kuna wasafiri, kuna ndege, kuna hoteli, kuna migahawa na kadhalika. Vyote hivi lazima vitaathirika. Kwanza tumeona hata Tanzania tumesitisha kwenda nje ya nchi, kwa maana hatuendi tena South Africa, hatuendi India na kadhalika. Na tulikuwa na mpango wa kuanza safari za kwenda China, hizo nazo zimeathirika. Na ukiwa na ndege sasa, shirika lako la ndege kama Air Tanzania ambalo haliendi na ratiba yake iliyokusudia, hapo hapo utaona kwamba uendeshaji wa hilo shirika utakuwa ni hasara. Kwa hiyo hapo baadaye itabidi serikali iingie kati ili iweze kuiokoa. Kwa hiyo unaona hizo sekta ambazo jinsi ambavyo zinaathirika kwa hicho kitu kimoja. Ukiangalia hata sekta ya kilimo, sekta ya kilimo inaathirika kwa vipi? Tuseme kwamba kama ilikuwa inapeleka mazao nje, zile cash crops, itapeleka kidogo zaidi. Lakini kama ulikuwa na soko la ndani ambalo linategemea kupeleka vyakula, mboga mboga na kadhalika kwenye mahoteli, sasa utaona nayo vile vile itaathirika. Kwa hiyo sekta inaathirika kwa sababu ya hali hiyo. Ukiangalia sekta ya viwanda, sekta ya viwanda itategemea vitu viwili. Kwanza, viwanda vyako.
Malighafi zinatoka wapi? Kama malighafi yanatoka nje, inamaanisha itaathirika sana, kwa sababu nchi nyingi zimefunga mipaka, ndege zilizokuwa zinakuja zinaleta mizigo hazileti tena, na hata meli sio kama nyingi kama zile za zamani. Kwa hiyo itapelekea kwamba malighafi ya hivyo viwanda yatakuwa adimu, na ikiwa adimu, nayo vile vile itamaanisha kwamba bei zitaongezeka. Na kama kilikuwa nafanya kinazalisha kwa shifti mbili au tatu, itabidi kuzalisha kwa shifti moja. Kwa hiyo na hapo hapo wafanyakazi wataathirika. Upande wa pili wa shilingi sasa, kama viwanda hivyo vilitegemea kwenda kuuza nje, havitaweza kuuza kama ilivyokuwa nimepanga. Lazima hapo wataona kwamba mauzo yake ya nje yatapungua. Na hata kama ilikuwa sio akitegemea hivyo viwanda vinazalisha kwa ajili ya mambo ya ndani, utaona hapo vile vile matumizi, useme kwa mfano ilikuwa anazalisha bia kwa mfano, mabaa mengi yamefungwa, hoteli hazina watalii wengi kama ilivyokuwa. Kwa hiyo utaona nao wataathirika. Kwa hiyo vyote hivyo inaonyesha kwamba uchumi kwa ujumla wake utaathirika. Alafu li janga lilivyokuja halikuja kwa mpango. Serikali imeshaandaa bajeti yake kwamba tutaweka hela fulani kwenye sekta A, B, C. Ishakuja janga kama hili sasa, inabidi upangue upya, kwa Kiingereza unaitwa budget switching. Utaacha hata vile ulikuwa unavifanya, itabidi ufanye uweze kukabili hili janga. Na kule ambako kulikuwa hela umetenga hela ziende kule, lazima itaathirika. Utapeleka tena zile hela ambazo unapeleka, kwa sababu hili janga lilipojitokeza lazima ujaribu, inakuwa unaipa kipaumbele, kwa sababu hapo unaangalia kwamba usio ukapoteza watu wengi ambao ni nguvu kazi ya taifa kwa ajili ya hilo janga. Kwa hiyo unaona hilo. Lakini kuna miradi kama hiyo ya reli, mradi kama huu wa Bwawa la Nyerere hautaathirika. Kwa nini? Tayari tushapata mkopo. Utakumbuka kwamba tayari tumeshapata mikopo kwa ajili ya miradi hiyo mikubwa. Hiyo hapo Mungu tutamshukuru, haitaathirika. Kwa hiyo utaona. Lakini vile vile kuna swali lingine mtu anauliza, je, swala la misaada litakuwaje? Nchi zile ambazo zimekuwa zinatupa misaada mingi nazo zimeathirika. Kwa hiyo wakati huo inamaanisha kwamba wewe unaangalia nyumbani kwako kabla hujaenda kuzima moto kwa jirani. Kwa hiyo kutakuwa huko tuendako sasa, tunaona waziwazi uchumi utaathirika, kwa sababu ile misaada ambayo tunapata kutoka nchi zilizoendelea haitakuja kwa kasi kama ilivyokuwa inakuja miaka hiyo mingine. Kwa hiyo utaona yote haya, lakini mahusiano ya kitaifa, ya kimataifa, naona sasa hivi wataona umuhimu ya kuwa na mahusiano hayo. Kwa nini nasema hivyo? Janga lishatokea kama hili, tumeona jinsi mashirika ya kitaifa kama hilo la afya WHO walivyokuja wakatusaidia kutueleza kifanyike nini na nini. Sasa hivi tumeona na yule ambaye mwathirika wa kwanza ambaye ni China ndio anatoa misaada. Kwa hiyo naamini kwa upande huo wa misaada kwa kiafya tutaona waziwazi kwamba lazima Wachina wataendelea, wale wengine sijui na misaada mingine sijui, lakini na hilo ni funzo vile vile, ni lazima tuweke miundombinu ya kiafya vizuri zaidi. Lakini kitu ambacho tumeona katika hiki tumeona jinsi China ambacho imefanya ikaonyesha kwamba wanaweza, ile kwamba wanaweza imesaidia kwamba sasa over time, kwa miaka ijayo sasa hivi China ndio itakuwa leader wa mahusiano ya kitaifa duniani. Marekani tunaona hali aliyokuwa nayo sasa hivi na jinsi ambavyo alishindwa kumanage ili tatizo, amekosa ule umaarufu wa kuwa leader. Na kiongozi wa kimataifa unasaidia wengine wakati wakiwa na shida, unasaidia kuratibu mambo, na ukisharatibu mambo yawe ya kiuchumi, maana hata kiafya ni mambo ya uchumi. Wewe unajitokeza sasa, unakuwa kwamba wewe ni kiongozi. Kwa hiyo nimeona utaona kwa umashuhuri wa nchi ya Marekani kwa huko tuendako kwa mambo ya kitaifa hautakuwepo tena kama ulivyokuwa miaka iliyopita. Ya kwanza kabisa ni kufuata masharti ambayo serikali inatoa.
Na mimi bahati nzuri hiki kipindi cha mwezi mmoja nimesafiri sehemu nyingi nchini, Dodoma hapa na kadhalika, nimeona mwitikio ni mkubwa. Kila mahali unapokwenda utaona ndoo ya maji, iwe ni kwenye maduka, iwe ni kwenye saluni, iwe kwenye maofisi. Hata hapo umeona sanitizers zipo kila mahali chuo kikuu. Huo ni mwitikio mzuri, na huu mwitikio umekuja, mimi sijawahi kuona mwitikio mkubwa namna hiyo, kwa sababu tuna serikali ambayo haibabaishi, tuna kiongozi mkuu ambaye anachokiahidi ndicho anachotenda. Hicho kimesaidia sana. Lakini pamoja na mwitikio huo, tusisahau kwamba uchumi wetu unategemea sana sekta isiyo rasmi. Mwitikio wa sekta rasmi sijaona ukiwa mkubwa. Kwa hiyo fundisho linatoka pale kiuchumi vipi? Huko tuendako tuzidishe kasi ya kurasimisha uchumi wetu, kusudi wakati ambapo serikali inatoa matamko au tahadhari kama hizi, ili ile compliance iwe kubwa. Maana sasa hivi naona shida kubwa ni kwenye sekta binafsi, sekta binafsi ambayo isiyo rasmi, sekta isiyo rasmi. Ukiangalia ndoo hizo za maji hawana, ukienda masokoni watu wamejazana. Kwa upande mwingine ningeweza kusema sasa hivi ili kudhibiti hali nzima ya masoko, kungekuwa na mlango wa kuingia na kutoka. Magonjwa kama haya ya mlipuko ambayo yanapita kwa kasi, lazima ujaribu kujihami kama nchi. Lakini unapojaribu kujihami kama nchi, unajisahau sasa kwamba nyinyi mko pamoja. Kwa mfano Kenya akifunga mpaka na Tanzania, anasahau kwamba yeye yuko kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo yale ambayo yanafanyika ya Afrika Mashariki, yale yanafanyika ki Afrika Mashariki, kiSADC, hayatafanyika. Inakuwa ni Kiingereza wanasema inakuwa counterproductive. Kile kitu ambacho kuanzishwa kwa hizi communities ilikuwa na nia ya kwa mfano ya kuongeza mahusiano ya kibiashara kati ya nchi hizo mbili au tatu au nne. Lakini wakati unapofunga mpaka unaathiri. Lakini huwezi kumlaumu. Inapokuja kulinda watu wako, mtu aangalii tena yale mambo ambayo ni ya ki-regional, ya kikanda. Mtu anaangalia taifa lake. Kwa sababu gani? Kumbuka wao yote wanafanya wanasiasa, na mwanasiasa kama rais hachaguliwi na jumuiya yani ya kikanda, anachaguliwa na ile nchi. Rais wa Tanzania amechaguliwa na Tanzania, rais wa Kenya amechaguliwa na Kenya. Kwa hiyo unapokuta lile janga, kitu cha kwanza unataka kulinda wapiga kura wako, unasahau yale mambo mengine yote ambayo unafanya. Lakini kitaalamu ukiangalia, kiuchumi ukiangalia, wanafanya hivyo sahihi, kwa sababu lazima ujaribu kufanya kuzuia yale uambukizi usiwe mkubwa ukaathiri watu wako wakafa kama nzige. Kwa hiyo hiyo ni sawa sawa, lakini kiuchumi sasa utaona kwamba inakuwa na madhara yake. Ile dhana nzima ya kwamba tunafanya kazi kikanda haijaonekana. Lakini nadhani siku za mbeleni itabidi sasa wajifunze jinsi ya kuratibu mambo ya kikanda, hasa kwenye hili swala zima la afya wakati ugonjwa kama huu wa corona unapojitokeza. Kwa hiyo ni somo kwetu, na unajua wakati wote unapopata changamoto hiyo inakuwa na fursa wakati huo huo. Kwa hiyo ni fursa kukaa pamoja kuangalia jinsi ambayo siku za mbeleni za usoni jinsi ambavyo tunaweza kuratibu mambo ya kwa kutumia iwe ni ya kikanda, sio kuangalia nchi yako peke yako. Makundi yote yanaathirika na ugonjwa wa corona. Umeona, haujui kiongozi, haujui tajiri, hamjui msanii, hamjui maskini, hajui tajiri. Kwa hiyo wote kwa ujumla wake wanaathirika. Lakini kitu cha maana ni kwamba nani atatoa uongozi imara wenye kuratibiwa vizuri kumaliza tatizo. Tumeona kwa mfano hali ya Marekani, ile hali yao kwamba kuna wako kama state 50, alafu kuna hiyo ya jumla. Kumetokea na matatizo ya uratibu, nani afanye hiki, ifanyike katika na serikali kuu au serikali za majimbo. Hiyo limeleta matatizo kidogo. Na tatizo lingine ambalo tunaona limejitokeza huko Marekani ukilinganisha na Uchina ni mambo yale Waswahili wanasema mambo ya demokrasia, au wanasema mambo ya Ni ya haki za binadamu. Kumfungia mtu wanaona kwamba ni unaingiana na demokrasia. Kumwambia mtu asitoke nje wanaona kwamba unaingiliana na swala la haki za binadamu. Lakini wakati ugonjwa kama huu unapotokea, hakuna muda wa kufanya mjadala, ni wakati wa kufuata yale serikali ambayo inaelekeza wananchi wake kufanya. Na ndio sababu China wakafanikiwa. Waliposema tunafunga miji, walifunga na hakuna watu waliozungumza kusema hapana, usifanye hivi, fanya hivi. Kwa hiyo hali ya uongozi nao ni muhimu sana. Ndio sababu nasema Tanzania mwitikio umekuwa mkubwa kwa sababu tuna kiongozi wa juu ambaye sio mbabaishaji. Alikuwa mbabaishaji watu wange, lakini bado kuna vitu ambavyo tungeweza kuvifanya vya ziada, kama ilivyosema mambo ya masoko yaangalia vizuri, mambo ya daladala kuhakikisha unaambia kwamba msijaze, lakini lazima serikali kwa kutumia jeshi lake na kutumia polisi kuhakikisha hicho kinafanyika. Unawaambia kwamba lazima magari yasafishwe, yapulizwe, uhakikisha kwamba inafanyika, sio inafanyika siku moja alafu siku ya pili ya tatu haifanyiki tena, ifanyike endelevu. Kwa maana hiyo kuna sehemu ambazo sasa hivi watu wakiona kwamba vile ambavyo serikali havitekelezi, itabidi na jeshi liingilie. Umeona India kule watu wamekwenda msikitini wanachapa viboko.